Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ameiagiza bodi mpya ya Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA kuwawajibisha viongozi wa mamlaka hiyo kwa kutotekeleza miradi ya maendeleo wakati serikali imeshatoa fedha za miradi hiyo.
Profesa Ndalichako ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa bodi mpya ya VETA na kusema kuwa katika kipindi cha miaka miwili iliyopita serikali imetoa shilingi bilioni 14.5 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa karakana, mabweni na ukarabati wa majengo ya VETA, lakini hakuna mradi uliotekelezwa. Mwandishi wetu ameandaa taarifa ifuatayo.
Za Tanzania kuelekea katika uchumi wa kati maarufu kama uchumi wa viwanda. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako uso kwa uso na viongozi wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi nchini VETA. Kwanza akazungumzia mapato na matumizi ya fedha zinazotengwa na serikali kwa ajili ya mipango ya maendeleo ya VETA.
Yaani hapa ile dhana ya hapa kazi tu VETA haipo hata kidogo. VETA ni ubabaishaji. Hivi kuna faida gani unaitwa mkurugenzi alafu katika taasisi yako malengo yote ya mwaka mzima hakuna hata moja ambalo limetekelezwa na fedha unazo? Yaani turudishe fedha kwa sababu ya mtu anashindwa kutumia. Mkurugenzi wa namna hiyo, mwenyekiti, unamhitaji? Bodi mnahitaji kuwa na wakurugenzi wa namna hiyo? Mtu anakaa mwaka mzima hajadeliver hata kitu kimoja na fedha serikali imempatia. Hatuhitaji kuwa na wakurugenzi wa namna hiyo katika taasisi zetu. Kwa hiyo naomba bodi, kwa sababu ninyi kisheria ndio mna mamlaka ya kuona nani anafaa kuwa mkurugenzi. Naomba wakurugenzi wote, ikiwezekana hata mbadilishe mfumo, mweke kwa mkataba, mtu ale au akae kwenye cheo kutokana na matokeo ya kazi.
Kuhusu azma ya serikali kufikia uchumi wa viwanda, Profesa Ndalichako amesema mafunzo yanayotolewa na VETA yanapaswa kuendana na azma hiyo ya serikali.
Na hatuwezi kufanikiwa kwa sababu kwanza tunahitaji watu, na hata kama tutasema kwamba tunaleta kutoka nje, kwa nini wakati vijana wetu wanataka ajira? Kwa hiyo lazima VETA ihakikishe kwamba inafanya kazi zake kwa kuendana na mahitaji ya sasa, kwa sababu hili nasisitiza Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, itabidi mwanze kufanya mtafakari kwamba hivi bado VETA inatakiwa ijikite zaidi kwenye mambo ya useremala, mambo ya kuchomelea. Je, hayo ndio mambo ambayo yanatakiwa sasa hivi kwenye viwanda vyetu?
Akijibu hoja za Profesa Ndalichako, mwenyekiti wa bodi ya VETA Peter Maduki amesema bodi hiyo inafanya kazi zake kwa uadilifu mkubwa na kwamba idara zitakazozembea zitawajibishwa kwa mujibu wa sheria.
Kwa hiyo tuanzie hapo, tujisahihishe ili tuweze kuyatekeleza haya ambayo umeyazungumza. Nikwambie kweli Mheshimiwa Waziri, tumeyasikia, tutayatekeleza, tutayasimamia kama ulivyosema, lakini kwa nia moja kubwa ya kupanua na kuboresha mafunzo ya ufundi stadi. Kwa hiyo tunakuahidi tena, tutawajibika sisi wajumbe wa bodi, na kama wajumbe wa bodi tutawajibika, ina maana na management nayo itawajibika na sehemu zingine zote zitawajibika.
Amesema atahakikisha VETA inakuwa mamlaka yenye mafanikio na ufanisi mkubwa. Dominic Mukiwa, TBC, Dar es Salaam.